Yes, bana, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Terminal 3 jijini Dar es Salaam leo majira ya saa 9 kuelekea saa 10 za alasiri jioni, ni tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 2024. Nasema hongera ya kuona mwaka mpya, lakini wazungu wanasema happy new year. Lakini natumai kwamba mzima wa afya, buheri wa afya. Mimi ni mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na hueni uweze kurejea katika kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutumia ama kutafuta riziki yako ya kila siku. Ndugu jamaa na marafiki, familia waweze kula kupata kinywa kiende mkononi. Lakini leo kikosi takriban cha wachezaji 31 kimeweza kuondoka nchini Tanzania kwenda kule kuweka kambi nchini Misri kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kufanya maandalizi ya AFCON ya mwaka 2023 2024 ambayo inafanyika kule nchini Ivory Coast. Lakini kwenye picha ni wachezaji wakiwa katika uwanja wa ndege pale departures, kwa maana Terminal 3, wakati wakiondoka kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, kwenda moja kwa moja nchini Misri ambapo wanakwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiweka vyema kabla ya kwenda kule nchini Ivory Coast kwenye AFCON 2023 2024. Na kwenye picha ni baadhi ya wachezaji wengi wa Young Africans, mmoja ni Dickson Job, Faisal Feitoto pamoja na Ibrahim Bacca, lakini pia yuko Simon Msuva, lakini Lusajo Mwaikenda pamoja na Simon. Wachezaji ni wengi ambao wameondoka, hizi ni baadhi tu ya picha, lakini magolikipa ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya. Lakini katika ile idadi ya wachezaji 31 ambao wameweza kuondoka leo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wanakwenda kambini nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya AFCON 2023 2024. Kwa upande wa goalkeepers yupo Kwesi Kawawa wa Khaluslands ya IF kule nchini Sweden, lakini Beno Kakolanya kutoka Singida Fountain Gate, Metacha Mnata kutoka Young Africans, lakini ipo Aishi Salum Manula kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa defenders, kwa maana mabeki, iko Bakari Mwamnyeto kutoka Yanga, Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca kutoka Yanga Sports Club, Haji Mnoga kutoka kule ligi kuu nchini England katika klabu ya Aldershot Town, lakini Abdi Banda kutoka Richards Bay ya kule nchini South Africa, Novatus Dismas Miroshi kutoka kule Shakhtar Donetsk kule nchini Ukraine, Dickson Job kutoka Young Africans, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo FC, Miano Danilo kutoka Vélez kule nchini Spain. Lakini kwa upande wa midfielders, kwa maana viungo wa kati, yupo Himid Mao Mkami kutoka Tal El Gaish Sports Club kutoka kule Egypt, lakini yupo Faisal Salum Feitoto kutoka Azam FC, Tarik Abdullahi kutoka kule nchini England katika klabu ya Telford United, Morris Abraham kutoka RFK Novi kule Sadi kule nchini Serbia, lakini Mzamiru Yassin kutoka Simba Sports Club, Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club, Taremi Alarkria kutoka Wellstone, Mudathir kutoka Young Africans, Hospital Bajana kutoka Azam FC, lakini yupo Khelfin Hamdu kutoka Muscat Club kule nchini Oman, Dubai. Lakini katika upande wa mwisho midfielders yuko Mohamed Omar ambaye anatoka klabu ya Boreham Wood kutoka kule nchini England. Lakini kwa upande wa forwards, kwa maana washambuliaji, yupo Cyprian Kachwele kutoka Vancouver FC kutoka kule Canada, lakini yuko Ben Striker kutoka Leytonstone Town kule nchini England, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Mbwana Samatta kutoka PAOK Salonika kutoka kule Greece kwa maana ya Ugiriki, kwa maana hivyo. Lakini yuko Charles M'Mombwa kutoka Markuth FC kutoka kule nchini Australia, lakini wa mwisho ni Simon Msuva kutoka JS Kabylie kule nchini Algeria. Hicho ni kikosi cha wachezaji 31 ambao wameondoka leo Tanzania kwenda kule nchini Misri kuweka kambi kabla ya kwenda nchini Ivory Coast katika kucheza AFCON 2023 24. Mimi na michezo wako Liwatu Super Defender Reporter wa Mashishi TV official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter kote kunena na patikana kwa moja la official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote kunena tunapatikana kwa moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.